Karibu Tuzo Online.
Serikali ya awamu ya tano imejipanga kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo ya kweli, na ndio maana miradi mbalimbali imekuwa ikitekelezwa.
Wanasema duniani tumeumbwa wawili wawili, lakini pia kuna watu wana vipaji vya kuigiza. Akiigiza kama mtu fulani, basi unaweza ukazani kwamba ndio muhusika mwenyewe. Baraka Magufuli ni moja ya watu hao, lakini sasa pacha wake amefariki dunia. Baraka Magufuli ameandika waraka ufuatao juu ya pacha wake hayati Dr. John Pombe Magufuli. Nami nitaunukuu waraka wa Baraka Magufuli. Jina langu naitwa Baraka Mwakipesile almaarufu kama Baraka Magufuli. Kiukweli maneno yameniishia, nimeemewa, nimepoteza baba na rafiki mkubwa wa maisha yangu, nimepoteza nyota wa mchezo wa maisha yangu. Siku ya tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2019 ilikuwa ni siku ya furaha yangu kubwa sana katika maisha yangu, tulipokutana na nilipokuigiza pale Mafinga.
Nimemwona jamaa mmoja huwa ananiigiza igiza.
Mafinga oe,
Ndio huyu huyu. Ndio huyu huyu.
Kama nilivyowaeleza.
Simama kwenye gari hapo. Mafinga oye! Unajuaje kama navaa kofia leo?
Tulifurahi. Nikawa nyota pale nilipopanga kuwa jua, milango ikaanza kufunguka. Lakini siku ya tarehe 17 mwaka 2021 imekuwa siku ya machungu sana na ya kilio na simanzi.
Joseph Magufuli ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu.
Ni rais gani angeniheshimisha mtu wa tabaka kama langu, tena nikiwa Mafinga huku? Hakuna, hakuna, hakuna kama Magufuli. Nimepoteza role model atakayeishi moyoni mwangu milele. Tangulia baba, Mungu akulaze mahali pema. Tutaonana Mungu akipenda. Huu ndio waraka wa Baraka Magufuli kwa pacha wake hayati Dr. John Pombe Magufuli. Acha maoni yako, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali tunazokuletea.
Mheshimiwa Ally Hapi, mkuu wa mkoa wa Njombe Bwana Ole Sendeka, waheshimiwa viongozi wa mbio za Mwenge mwaka 2019 wakiongozwa na mzee Mkongea Ali.
Na ningeshangaa sana Kalemani kama usingekuja hapa leo. Ndugu zangu, Tanzania ni nchi tajiri sana na tunaweza sana. Tumechezewa mno ndugu zangu, tumerariwa vya kutosha. Asante sana kwa kuleta fungu la kumi bwana. Nitamshangaa mtani wangu kama atajikausha tu hapo asitume hata wasaidizi wake. Ni lazima tuunge mkono uchumi wa nchi kupanda bwana. Haya, asante Mheshimiwa RC. Alafu nimemwona hapa mbunge mwembamba kuzidi hata wasomi, naona naye anakuja kunitunza. Jamani, nikimpa wizara huyu si atanenepa kidogo? Ndugu zangu, niendelee tu kuwasisitiza Watanzania kwamba tufanye kazi, lakini pia tulipe kodi. Maendeleo kweli ili yaje, ni lazima tulipe kodi. Asanteni sana ndugu zangu, tuchape kazi wa Tanzania. Na nakumbuka wakati ninaenda Chato, nilipofika pale Igunga, Kuna mwananchi fulani alisema niachie hela mtaani. Jamani, kwani hela ni kama mifuko kwamba unaweza ukaiachilia tu zikaenda mitaani? Hakuna mtu atakayepata hela ya mchezo hapa. Ni lazima tufanye kazi. Mheshimiwa Rais, nilikuwa natamani nije nikushike mkono kijana wako. Sasa sijui hawa jamaa wa ngumi mkononi wataniruhusu? Maana naweza ukajitia kiherehere leo tukajikuta huko kwenye ziwa Victoria. Nasema uongo ndugu zangu? Haya basi, ngoja nimsalimu hapa rais wangu.